So hi guys, my name is Kawe, and normally I'm the OG Media, Original East Media presenter, host, debate host. And so today we are supposed to talk about mostly about the people in diaspora, I mean Europe, overseas, whatever. The kind of investment we can make back at home in Africa. Yeah, and what we should do and the things that we are not supposed to do. Also, the way our family members bring us down or bring us back, the things they do to make us, yani to quit, we are not prospering, we're just on the same spot. Like kazi yetu ni kufanya kazi na kutuma pesa, that's all we do, working and sending money to them. Yes, so you are all welcome to give us your what you think. I mean, yeah, advice and what you think other people should do. And probably some of you have tried and it didn't work, or you know where you went wrong or what you did wrong. And then you can share that, your experience with the others so that they can learn one or two things. Karibuni sana. So who want to start? You can speak any language you want. English, Swahili, your mother tongue.
Hi, habari.
Salama.
Okay, mimi nitaongelea kwa according to the little exposure I had or I'm having. Kwa Africa, mimi naona the best opportunities ni kubwa sana ni mbili. Two kind of opportunities. Yeah. Uki invest sana sana kwenye masuala ya hotels, restaurants, hiyo inalipa sana. As you know, mimi currently niko Tanzania, lakini sio tu Tanzania, Africa at large watu wanapenda sana mapenzi, yani wanapenda sana kufanya mapenzi, I'm sorry. So if you invest kwenye mahoteli, restaurants, vyumba vya wageni, what apartments zinalipa zaidi. Moreover ni kwenye masuala ya medical fields. We all know kwamba afya kwa kila mtu afya ni mtaji, na especially in African countries kuna vitu vya muhimu ambavyo tunavikosa kwenye sekta kubwa ya afya. So if people invest much in that, wana uhakika wa first wanajikwamua wao zaidi, they prioritize themselves more, alafu pili the Africans wana expand in terms of sekta za afya and stuff. Lakini sasa kwetu sisi wa Bongo unakuta kuwapa the maximum cooperation ama ndugu zetu ambao wametoka kidogo Africa inakuwa ni ngumu zaidi. Mimi ndo naliona hilo peke yangu. Wanaona kama vile wewe ndo umeshaondoka, umeenda kuwa ni msomi zaidi, unashika hela zaidi. What they only need is kuchukua cha kwako. Wanakuja tu kuchimba while kuna something in return ambacho wana, unajua, if you want successes kutoka kwa mtu, fanya win-win situation. But people want to just take from, lakini they don't work and they don't do anything in return. That's what I can see.
Yes, I think you're right.
Hapo kwa kuinvest sijui sana, but I think mimi kivyangu ningesema kuinvest like kwa manyumba ama maploti, nyumba maybe, but hivi kuinvest kwa biashara kama vile kuuza vitu, that's it. Yani utakuwa unajichora tu mwenyewe, unapoteza tu pesa zako because the people that will be in charge watakuwa wanatumia tu na hakuna faida utawahi pata.
Ehe, nichangie hapo kwa kuinvest.
That's what I'm people are there to.
Nichangie hapo,
Yes, please. Shania.
nilikuwa nasema nichangie hapo kwa kuinvest kidogo investment, yani ukiwa kama uko diaspora alafu unataka biashara yenye muhimu ya kufanya ni maybe ununue vehicle kama matatu ama gari ama hizi pikipiki, alafu upate pia dereva mwaminifu, upate mtu mwaminifu mwenye anaweza kuwa yani ni kama yani ile iko honest yani, maana ukishafanya biashara sijui ufungue mkahawa, sijui ufungue nini, ufungue cosmetics ama hizi botiki, yani utaenda lost. Alafu kujenga nyumba pia mpaka pia uwe na biashara, maana ukisema eti unaenda kujenga direct hivi eti sijui hiyo pesa yako ya kama ni Gulf kama ni wapi huko unatoa eti umeanza kujenga nyumba nayo itakukosti, maana waweza kuketi huko hata miaka 20 na bado hujajenga, maana mpaka uwe na mtu pia unayemwamini. So mi naona kwa kuinvestment ile vizuri, mtu afungue anunue kama ni biashara kama moto itwaje hizi pikipiki or gari yenye ama tuktuk yenye inaweza kumuingizia pesa kama ni kila siku. Kama mtu akiweka arrears, basi itakuwa ni arrears ya siku 2 siku 3, isifike mwezi. Lakini ukichukua ile pesa yako yote unayefanya mshahara, alafu anze kusema eti oh, sasa nanunua kiwanja, sijui nianze kuweka, sijui kujenga, hapo pia itaenda loss, maana mwenye atakusimamia hiyo nyumba atakudhulumu wewe. Kama wa nini wafanyikazi wa kujenga wanajenga kwa siku kwa 300, yeye atawafanyisha kazi kwa siku 100 na watafanya kazi mbaya mbaya. Yaani nyumba ukifika nyumba haijaisha na bado uko unang'ang'ana. So kwa investment naona watu wanunue gari or pikipiki, hizo ni biashara zenye wanaweza kufanya, ama tukutuku hivyo. Lakini kufungua bucha, sijui cosmetic ama chakula ama nguo, hapo watu wasijidanganye.
But nina swali. Sasa ukinunua matatu ama hiyo tuktuk alafu ama pikipiki, sasa utajua ameenda raundi ngapi?
Aha. Kwa siku kama pikipiki kwa siku, kila siku inakuletea 500. Hata aende raundi ngapi, aende raundi 100, hata apate dili, afanye dili kwa siku 15,000. Ye bora kwa siku anakuletea hiyo 500 yako. Yaani kila siku anakuletea 500 mpaka Jumapili anakuletea 500 yako. Sasa wewe hauna shida, unajua hata akipata dili ya 20,000 kwa siku, hiyo ni shida yake. Aende raundi 20, hiyo ni shida yake. Bora kwa siku akuletee hiyo 500. Akiwa na arrears ile amebakisha, ama labda biashara yake haijaenda vizuri, aja kulalamikia, maana kuna mvua sometimes, ama wakati hivi kulikuwa na corona, mambo hayakuwa mazuri, unamuelewa, unamwambia bado akileta 350 unamwambia hizo zingine 150 unajazilia lini? Anakuwa akijazilia hizo arrears polepole mpaka anamaliza hizo arrears, zisifike mwezi, yani zisifike wiki kabla hajamaliza hiyo arrears. Kama imekuwa ni Thursday ameleta 400 akawacha 100, utamwambia hiyo 100 isimalize wiki moja kabla, yani every week awe ashamaliza arrears. So kuna wakati hizi biashara za pikipiki especially ama tuktuk, kazi inakuwa vizuri sana. Kama tuktuk wanaleta 1,000 kwa siku, una make sure hiyo 1,000 kwa siku, hata yeye akipata 5,000 kwa siku ama 50,000 kwa siku, hiyo you're not responsible, hiyo sio shida yako. Shida yako ni hiyo elfu yako moja tu iletwe kwa siku basi. So hizo ndo biashara watu wakiwa nchi za nje mnaweza fanya, at least zinaweza kuwaletea vitu, yani hakuna kuibiana wala nini. Lakini hizi zingine tutaibiwa jameni, we utakonda roho roho zitaenda na pressure. Kifika Kenya hamna kitu, waambiwa wewe nyumba inajengwa, kumbe hakuna. Ni Vitu tu watu wanakuninio, wanakuchezea akili. So ni hivyo hapo.
Na je huyo dereva mwaminifu sasa utamtoa wapi? Maanake kama uwezi hata watu wa nyumbani wenyewe, familia yako wenyewe wanakudhulumu, itakuwa mtu wa nje.
No, wacha nikwambie, kuna watu waaminifu, hata kuna kwani katika familia sio nyote mtazaliwa wachawi. Kuna wengine watazaliwa roho nzuri na mwingine tu mmoja atajitokeza tu, huyu ni roho yake ni mbaya. Unaona?
So that means before upate huyo mwenye roho nzuri, huyo mwaminifu, utakuwa umepata disappointment hata kwa hiyo magari.
Eh. Tangu pate mtu mwaminifu naye, kwa kuwa mtu wa nyumbani ni mtu wa kwenu, unamjua. Hata wewe kwa mfano Origi, dada zako nyumbani utakuwa unajua huyu dada yangu ana roho hivi, huyu kakangu ana roho hivi. Yani charity begins at home. Mwambia mtu hata kama mmekuwa naye, utakuwa ukijua huyu dadangu ako ni mtu wa hali gani, ni mtu wa kusaidia, ni mtu wa kupatia watu pesa, ama ni mtu wa ukikuwa na jambo, ama ni mtu wa kutunza vitu vya nyumbani. Yaani mtu wa kutunza vitu vya nyumbani utamjua tu kama ni dadako, kama ndugu yako, hata ankoli yako utamjua. Kitu inakuwa strictly inakuwa kwa watu wa ukoo, ile ma relatives, cousins, hapo ndo huwezi kuamini wala huwezi, maana hauwezi amini kama huyu kweli anaweza kuwa maana hujakuwa naye. Lakini kwa mfano kama namwamini shangazi yangu, unaona, najua nanunua kama ni pikipiki tano, yeye anatafutia mtu ama namfungulia na duka, hizo pikipiki tano kila siku zinaleta hizo pesa 400 each ama 500 each. At the end of the day wanaleta wapi hiyo pesa? Kwa anti yangu, anaandikishia anti yangu, ananikia kwa akaunti yangu, mimi na confirm mahesabu venye anaenda hivyo. Lakini kama ni mtu ambaye sio wa familia, ni dadako, unajua huyu dadangu kweli anaweza na haizi nipiga kibuti. Hata mtu wa familia akikuibia hata labda ni shilingi 50 ama 200 ama 300, wakati huu unapokea 40,000, 30,000, yani haikumi yani ajua. Lakini ule mtu wa nje akikuibia, eh?
Lakini Shania, mi nishaona mtu ananiambia, yani hata si eti ni ananiambia, yani kabisa alikuwa anatuma pesa nyumbani na anatumia brother yake, na siku ameenda nyumbani amjengee eti wanamtumia hadi picha za nyumba inajengwa, kumbe wanaenda kupiga picha kwa nyumba ya wenyewe inajengwa.
Eh, eh, Ndio ndio hivyo sasa, ndio nakwambia
Yani siku ameenda nyumbani hakuna chochote, hakuna,
ziko vitu kama hivyo, ndo ambiwa
Yani,
na ni brother yake,
mtu unapo mtu naye kuwa naye utajua huyu.
so mimi
Kama mimi najua sistangu ni spender, siwezi mwamini,
Tania,
eh?
siwezi mwamini sistangu, maana ni spender, siwezi mtumia hata shilingi.
Tania,
Naam.
the question hapo mimi naiona ambayo iko mezani ni kumpata mtu ambaye anaaminika, kwa sababu hata blood related people unakuta hawaaminiki kabisa. Yani kwa business
Hawaaminiki, lakini
yoyote utafanya, me I'm talking to the experience I had, nishawahi kuwa supervisor kwenye certain hotel, a four-star hotel.
kuna
Wanaingia wateja, wewe kwa akili yako kabisa unajua within a day si chini ya wateja wanne, wanaweza wakazidi hata wateja 15 kwa siku, lakini wanne ni must. Biashara iwe mbaya, biashara iwe nzuri, yani the question kwako mtu kusimamia ambaye unaweza ukamwamini.
Sasa ndo nimekwambia dadangu, nikwambie biashara kama hizo sasa huwezi amini mtu. Hata mi mwenyewe ukinieka na nimezaliwa na wewe tumbo moja, lazima nitakupiga kibuti vizuri sana. Biashara yote ya ile huwezi kucount mwenyewe, huwezi count sijui ama chakula, huwezi pima chakula sijui kinatoka ama unga wa ngano, useme nikikanda hizi chapati eti nikikanda huo unga ngano kila moja utatoa chapati fulani, na nitahakikisha hiyo chapati nitapata kila each 10 10. Huwezi, yani kuna biashara zenye mnaweza kuinvest kwa mkiwa mbali na biashara zenye hamwezi kuinvest. Biashara kama za chakula, za cosmetics, za nguo ama hizi
I'm speaking of restaurant ya chakula, I'm speaking of hizi hoteli za kulala, nyumba za wageni.
yeah. Nyumba za wageni pia ndo hivyo hivyo. Ukitaka kurent unajua biashara zenye ninaongelea ni zile biashara unajua kwa siku inakuletea this kind of money and this amount of money. Unaona, hiyo ndio biashara waweza kuamini mtu wa familia ufanye naye. Hata kujenga, nimekwambia hata kujenga nyumba yako hivi eti hivi utoe pesa huku utumanie mtu wa familia akujengee. Ah, ah. Hiyo ni wewe uchukue biashara nimesema waweza kufanya ni ununue matatu, unajua matatu kwa siku inakuletea shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ununue pikipiki, pikipiki unajua kwa siku inakuletea 500. Ununue hii tuktuk, unajua kwa siku inakuletea 100. Hata kazi iwe mbaya aje iwe nini, yeye lazima alete 100. Sasa hizo ndio biashara zenye unaweza fanya ukiwa diaspora. Alafu ukifika Kenya sasa ni wewe ujipange, ununue kiwanja chako ukiwa hapo hapo, ujisimamie kiwanja wewe mwenyewe, na then kuanza kujenga pia uwe hapo hapo. Hapo ndo utawezana na watu walio Kenya ama walio nchi zingine. Lakini ukisema eti wewe utatuma utumie pesa, hata na mamako.
Mimi nashindwa kuelewa. Samahani Shania, mimi nashindwa kuelewa hiyo biashara ya pikipiki.
Naam. Hello.
Yeah, hiyo
Unakatika.
Yeah, nakatika, simsikii.
Sara, unakatika.
Yeah, mnanisikia sasa hivi?
Sasa unasikika.
Naam, namsikia.
Yeah, hiyo biashara ya pikipiki unapataje mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye wewe upo mbali, unasema unamweka ndugu yako. Sasa huyo ndugu yako mwenyewe sio mwaminifu, inakuwaje?
Wacha nikwambie.
Yani hapo inakuwa kwa sababu suala la uaminifu bado ipo pale pale, suala la uaminifu, kwa sababu unaweza ukapata mtu baki ambaye sio mwaminifu, unaweza ukapata ndugu ambaye sio mwaminifu.
Sikia. Ndo nikwambie.
Sasa hata iwe biashara ya namna gani, kupata mtu mwaminifu ndio ugumu tunaoupitia sisi
Ndo ngoje.
Bro.
ambao tuko diaspora.
Ndo nikwambie venye nimekuelezea, venye nimeongea my words zenye nimeongea ni hivi. Pikipiki huwa iko katika mahesabu tayari, unajua kwa siku. Kwa mfano wewe ukiona pikipiki yako unajua kwa siku inakuletea shilingi ngapi, unaongea na mwenye pikipiki mwenye utampea mtu yoyote, bora unajua unamwamini, ni mtu hawezi kutoroka naye. Hapo kwa kuamini pikipiki ni mtu hawezi toroka naye, unajua imeandikishwa kwa jina lako, na huyo
Sasa unampataje huyo mtu ambaye hawezi toroka nayo?
waweza kumchukua hata mamako mweke nani, si mamako atachukua ID ya huyo mama.
Sasa mama yangu mwenyewe sio mwaminifu, unamtoa wapi? Kwa sababu shida la uaminifu sasa hivi kwa watu ambao tupo diaspora ni kwamba hata yule mtu ambao ulikuwa naye kama ni kijijini, kama sijui ni mjini, wale wale watu ambao walikuwa yani ni waaminifu balaa, ukishaona umetoka nje ya Afrika ni kwamba kunakuwa kuna switch fulani, mentality ina switch ambayo ni kama vile wanaona okay, hapa ndio ATM ghafla. Yani ukitoka tu wanaona kwamba hii ndio ATM.
Yeah.
Hata yule ambaye asingeweza mwibia mtu yoyote, ghafla anaweza kuchukua ya kwako, alafu anakwambia si utapata tu kingine, we upo nje, hela zinapatikana kiurahisi.
Ndo nakwambia,
Kwa hata yule mtu ambaye alikuwaga mwaminifu na bado ni mwaminifu kwa Bongo au kwa Kenya au kwa wapi, lakini we utakapotoka tu ghafla yule yule mtu anageuka anakuwa tofauti.
ndo nakwambia,
Sasa ndio hapo hiyo shida, unampataje huyo mtu?
Sera, ndo nakwambia,
And I'm with Sarah. What Sarah speaking ni kitu chenyewe. Shida ni mtu mwaminifu, kwa sababu mimi naweza nikapaa a house kuliko kuchukua matatu, kwa sababu matatu mtu anaweza akakimbia akaenda kubadilisha license, plate number and everything, lakini nyumba
ndo we wacha nikwambie, gari
haihami. Kuna magari mengi yanakuwa South Africa kuja kuuzwa nchi zingine, in Tanzania, wherever, lakini nyumba haiwezi.
ndo nakwambia, ndo nakwambia
Hoteli umeweka vyumba, vyumba haviwezi kuhama. Mtu ameshindwa kazi, unajua let's say one room inakuletea $100 per day. Wanaingia let's say not less than four people, unaona, unajua kabisa at the end of the day nitapata $400 US, si chini ya hapo. Nyingine hiyo akipata zaidi atachukua. Nyumba haihami. Akishindwa kunipa $400 every day, namfukuza, namweka mtu mwingine ambaye nitapata ni mwaminifu. Of course katika kufanya investment, ukija let's say ndo kujenga, lazima uwepo wewe mwenyewe, unasimama mpaka nyumba yako inakamilika, unaweka mtu mwaminifu, unahakikisha umeshafanya mikataba naye, even at the police na mwanasheria, everything goes by. Lakini ukifanya kitu
kila hata gari, my sister.
kinaweza kikaban, anaweza kakwambia imeungua, imepata ajali.
Kwani haujaweka kwenye ninio, kwenye insurance? Why kuna hizi ma insurance? Anything you buy unajua imekucost gharama, gari, pikipiki, nini, unaweka kitu kwa insurance.
Alafu unakuwa na lawyer pia, eti sio eti hamuandikishani. Kila kitu chenye umenunua na jasho yako lazima kuwe na uandikishaji, na uweke ukiwa in a good situation, weka vitu vyako kwa insurance. Insurance haikatagi mtu pesa nyingi, unaona, hiyo ni wewe mwenyewe. Sasa ukisema sawa, wewe venye umeelezea nimekuelewa kuhusu nyumba, utakuwa hapo ni wale watu wameenda wakanunua nyumba zao tayari na wakaweka mtu, lakini pia biashara kama hizo zitakula. Hata ukiweka huyo mtu lazima kama ni hotel venye umesema, unless ni nyumba ya wapangaji, umeenda ukajenga wewe mwenyewe ukasimamia ukajenga kila kitu ukaacha, ukasema hii nyumba ya wapangaji, kila mwisho wa mwezi ninachukua this amount for each apartment ama for each room tunachukua this amount of money. Hapo ndo huwezi ibiwa. Mtu anachukua pesa yako kwanza, hata haina haja ya mtu, unaweka kwenye agent, wanakutumia pesa yako direct kwa akaunti yako. Yani hapo utakuwa umeenjoy na umefaidi kama ni hivyo. Lakini eti kwa yule mtu anataka kujenga nyumba, unaona, kwa yule mtu ako diaspora anataka kujenga nyumba, ana kazi ngumu sana yani kujenga nyumba iwe the last option kwake, awe yuko hapo kwenyewe, asieti anaamini watu eti sijui mamangu haezi.
So I think to
Ni mamako amekuzaa na kupenda sana, lakini katika pesa kuna shetani, jini mkatikamba, hauwezi muamini. So mimi nina suggest yani, kama biashara pikipiki una sign na mtu ID yake, mnasainia kila kitu, yani unaweka kwenye serikali. Hakuna vitu wanafanya hivi bila eti ninunue pikipiki yangu nikose kukuamini alafu nikaeke eti sijui nachukua tu ID yako tuandikishane. Tunaandikishana babu, tunaandikishana polisi, mimi niko na lawyer wangu anasimamia hivi na hivi, kitu changu kikienda loss, mimi nakufuata wewe popote ulipo nakutoa. Tuibe gari, gari utaliba, kwani mimi ni mjinga?
Tania, hiyo ya gari najua kuna azo familia yangu, mmoja wa familia yangu hapa alijaribu tena, alijaribu na mtoto wake.
Eh, naam.
At the end of the day ilibidi tu hiyo gari ameuza because almost kila siku kuna gari sijui imeharibika wapi, sijui imefanyika nini.
Ah. Iko service, iko service. Eh, naelewa vitu kama hizo.
Kila siku. So at the end of the day, yani unapata hasara kubwa zaidi. So the only thing mimi kwangu, the only thing, the only business I can trust myself kusema na invest in ni nyumba, because kama venye Brew ama alikuwa anaitwaje amesema, kama nyumba maybe mwenye umeweka akupatii pesa, unaweza enda ukamtoa.
Yeah.
Alafu siku hizi kuna hii, najua pia some people from my family they are doing it, wameweka nyumba zao kwa sijui ndio inaitwa Airbnb, sijui Airbnb, sijui ndio inaitwa hivyo, sijui kama
Agent.
Airbnb. Airbnb, yeah, ni nzuri sana.
genau. Yeah, so all the tourists wakitaka kwenda kunini huko kwa nyumba zao wana book through there na pesa inaingia kabisa kwa account. Wako hapa na wanaziona pesa zao zimeingia. Na huko sasa kwa nyumba kuna mfanyikazi mwenye amewekwa, lakini pia wafanyikazi wenyewe wana matatizo yao, because nakumbuka kama kuna aunti yangu mwingine ilibidi amefuta mfanyikazi wake because mfanyikazi alikuwa anangoja like weekends, kama pengine hakuna visitors, ama hata kama kuna visitor mmoja, yeye anafanya like ana rent kivyake hivi kando kando, ana rent wale watu wa huko, hiyo nyumba iko Serena, ana rent wale vijana wapo mtaani hivi, ana rent, wanafanya party kwa pool, wanafanya pool party kila kitu.
Eh, hivyo. Ah, sahihi.
Sijui hata alikuwa analipwa pesa ngapi. So one day kulikuwa kuna neighbor alikuwa ni Mjerumani, na alikuwa anamjua aunti yangu, akamwandikia aunti yangu akamwambia, "I wonder what is always happening in your house." Akapiga picha. Aunti yangu alishtuka, yeye na bwanake walishtuka.
Yeah. Yeah.
Yaani hizo ndio vitu alikuwa anafanya. So the next morning uncle yangu akarauka akatoka juu uncle yangu walikuwa wanaishi sehemu za Mikindani. So wakarauka wakaenda wakakuta yani nyumba utafikiria ni machokora walikuwa wamejaa ndani.
Yeah.
Yani so dirty, the pool is so dirty, everything is so dirty. Na hizo vitu alikuwa anazifanya na hakuna mtu alikuwa anajua. Kama huyu neighbor asingesema angeendelea tu kufanya.
Yeah.
Ndio hivyo akafutwa. Alafu akarudi akafutwa, akarudi akapologize. Juu hivyo hivyo kupata mtu ambaye unamwamini ni tatizo, na alikuwa ameketi hapo so long.
Yeah.
Aliporudi alifanya nini tena?
Yeah.
Kuliibiwa kila kitu kikaibiwa, TV kila kitu kikaibiwa. Si anti yangu akasema enough is enough, akampeleka polisi, akashikwa. Sasa nani mbaya? Anti yangu.
Yeah, but sahii amepata mtu mwingine ambaye at least ni mwaminifu, but from another person.
Ndio nasema kujenga hizo nyumba za hoteli nazo ni ngumu.
I hope hataingiliwa na shetani.
Ya kujenga nyumba za hoteli, eti ile unapangisha hoteli hiyo naye ni another big big problem.
But it's better, Shania, mimi kwangu that's better. If I want to do something, that is what I will do, because if the person atafanya bullshit, nitamfuta, nitamtoa. Na pia siku hizi kuna hizo option, mtu unaweza eka nyumba yako in a way, mtu akibuki akiingia ndani, pesa inaingia kwa account yako, haingii kwa mtu mwingine.
Yeah, direct. Yeah, hiyo pia is better way. Ukishajenga mwenyewe unaweka, alafu kuna hiyo pia ya kujenga, ukishajenga nyumba yako mwenyewe unaweka wapangaji pia, unaweka pia hao watu unasema ama agents pia. Agent anachukua pesa yako atakuwekea direct kwa akaunti yako.
Exactly.
Mi nilikuwa naongelea kuhusu pikipiki or motorcycle or ama gari 'cause ni vitu nimepitia experience. Maybe niko lucky kupata watu waaminifu, which my sister yeye bado ni mdogo, siwezi mwamini 'cause she's 22 years old. Ukimtumia hata 10,000 anakuwaga na wazimu, anaweza kwenda kuzikula zote 2,000. So mi am lucky, yani nimepata watu waaminifu. Alafu kwetu mi ni mdogo, sasa wale wote wakubwa zangu wakisema sasa watu wanachukua pesa zangu, hata wenyewe wanaona aibu, anasema huyu mtoto mdogo yuko huko anang'ang'ana, alafu wewe unakula pesa zake. Yani watu wote watakuingililia. Maybe this the reason, ndo maana at least kwangu mambo ya uongo uongo nini kudanganya udanganya unakuwa ngumu, but kwa experience za watu wengine nimeona watu wanalia, watu wanakuwa machizi, wanachizika kabisa. Umefika kwenu wakuta sijui dadako ama kakako amekula pesa yote, ama kitu ulikuwa unafanya watumanie. Wengine wanafikaga airport kama wamechizika, kwa kufika nyumbani hakuna kitu, unarudi airport, yani wamechizika. Unaenda wapi? Naenda sijui wapi kutafuta kazi, mamangu alikula pesa zote, inabidi wapelekwe OC ama dadake sijui alikula pesa zote. Wengine wako na watoto. Sasa ukiwa na mtoto na uko diaspora, uwi, yaani hao ndo wanateseka jameni. Mungu awasaidie. Mi nawaombeaga tu hivyo, maana utadanganywa, mtoto wako sijui kafanya hivi, utatuma pesa mtoto wako anunulie nguo, ataenda kununuliwa zile mtumba za Kongowea, zile kamera zile, utaambiwa kwa duka ni 700 hiyo top moja sijui nini. Yani too hard to find people who are honest. But me, I thought maybe venye me I'm lucky, then other people might be that. Kumbe sio hivyo. So ndo hivyo mi nilikuwa naongelea on my part about investment. I invested kwa hizi ma vehicles, ndo naona at least zinaingiza pesa.
What to add up there, kikubwa it's mtu tu kutafuta msimamizi mwaminifu zaidi. That's the only question.
Yeah, na huo msimamizi mzuri.
Kwa sababu biashara yote ukiwa umeweka platform zako zinaeleweka, issue tu ni msimamizi ndo anakuja anakuvuruga at the end of the day.
Msimamizi ukimlipa vizuri,
Na kwa sisi, kwa ndugu let's say ambao unawapa hivyo vitu wakusimamie, na wao itabidi sasa uwe nao na ukaribu, kwa sababu of course watu wa nyumbani wale ndo wanakufanya hata usifikie yale malengo yako na mafanikio yako. So you have to sit with them together, uwaonyeshe hata ugumu unaopata. Ikiwezekana kama una uwezo wapeleke huko unapoishi, waonyeshe bana, it's not easy. Kwa mimi nikituma huko pesa nyumbani, sio mnakula tu mnafanyia bata. No. Unaweka karibu, mna have good communication, na wewe unawajali. Ukimjali mtu, sio tu unatuma pesa kwa ajili ya mtoto wake afu yeye mwenyewe watoto wake unawaacha, obviously atafanyia vitu ambavyo sio vizuri.
Yeah, hivyo uwekewe tu nini.
Lakini ukiwa na good communication, ukiona kabisa huyu nimempenda, nimempenda, hapendeki, huyo achana na, pige kikuti, choose another person akawa faithful. Lakini good communication zetu ambao wako nyumbani, ukiwaweka karibu, ukawaonyesha clearly what you are facing huko uliko, kwamba you are working hard, wasichukulie jasho lako la mchezo, they will sure have a good response.
Kwanza kwanza wacha niseme, mamangu akiona mtu kwanza ananiulizia sijui namba zangu, yomwambia hata hayuko wala usijaribu kumtafuta. Mamangu huwa hapendi mtu ajue hata namba zangu, maana najua Anataka kunitumia. Yaani kuna watu kweli wanakufaitia, wanataka ufike mbali, lakini kuna kwengine unaenda unapata watu wanakupull down. Yaani mtu kama mamangu ukitaka hata mashangazi zangu wengine anawaambiaga msizitishe namba zake, mwacheni hivyo hivyo aliko. Nataka mwanangu aje, sijui nataka nini ije. Yaani mamangu kila siku anang'ang'ana, yani nifanikishe malengo yangu ili nirudi nyumbani hivyo. Lakini sasa unakuta wengine wanadhulumiwa nini nini, yani inakuwa changamoto kwao kufanya biashara kweli. Dunia hii.
Mimi kwangu at the end of the day ni kwamba risk ipo no matter what, kama upo bara au upo diaspora, once you find a business, there's always going to be a risk.
Yeah.
And so yani mwisho wa siku ni wewe kuamua unataka headache kiasi gani. Kwa mfano mimi binafsi sipendi sana headache kwa sababu mimi tayari nafanya businesses huku. Sipendi sana headache ambao yani nikisema niwekeze sehemu kwamba nipate headache kule tena. Kwa hiyo mimi nipo radhi niende kwa mfano njia ya kawi ambayo ni kwamba nawekeza kwenye nyumba au mwisho wa mwezi na yani hela kiasi fulani inaingia hivyo hivyo, kulikoni kuwekeza kwenye kitu ambacho yani nategemea mtu atakuwa anatuma hela kila siku kila siku. I think for me, yani that for me binafsi it's just too much kwangu mimi. Alafu pia kudhurumiwa gari au pikipiki ni rahisi zaidi kulikoni kudhurumiwa nyumba, kwa sababu nyumba structure ipo kwenye jina lako. Kwa hiyo ukishaweka hiyo muda pembeni ukasema okay, I'm going to build, alafu unaweka watu hivi na hivi na hivi, sana sana utakuwa unaumiza kichwa na wale watu kuliko mali yako, kwa sababu mwisho wa siku I say, yani story utakazopa mimi hawa bongo bajaji sijui pikipiki, at the end of the day, yani story utakazopewa we mwenyewe utadhani he, yani hawa watu yani bora tu wapambane na button watengeneze movie, kwa sababu unapewa story zingine yani we mwenyewe unashindwa kuamini. Yani mtu anakuona kama vile huna akili timamu, sijui yani chochote, kwa sababu unayaje, hauwezi kusema okay, huyu mtu anasema oh, sijui hichi kimetokea, niko msibani, sijui nini, yani unahakikishaje hivyo vitu?
Tatizo ni msimamizi.
Alafu watu wengine yani watu wengine wanakujaga stori za huruma, we mwenyewe unashindwa sasa, okay, kama hichi kitu ni kweli, unamkaziaje huyo mtu? Yani how can you be strict? Mtu anakwambia oh, labda mafuriko sijui ni nini, alafu unashindwa kuthibitisha kwa sababu wewe huna details za kutosha. Lakini ikiwa na nyumba unaweza ukamwambia, mimi kuna kipindi niliwekeza na mtu Bongo, lakini ilikuwa sehemu ya chakula. Dadaye akawa ananiambia oh, sasa hivi siuzi haya. Yani hapo huyu ni rafiki yangu, yani best wangu toka primary. Ah, mi siuzi, yani biashara ngumu, sijui nini nini. Lakini nikampigia mdogo wangu simu nikamwambia oya, nenda mwenzangu aliyokuta pale biashara tena ndo inawaka inapamba, lakini dada ananiambia hamna. Yeye anapiga picha muda ambao watu wachache wapo, alafu ananirushia, mi sioni watu, lakini mtu akienda pale anaona watu wapo. So yani kwa sababu kwenye nyumba unaweza ukaweka vitu kama ukafanya mitigation, vitu kama kamera, labda sio ndani ya nyumba, lakini unaweza ukaweka cameras ambazo utaona vitu ambavyo vinaendelea nje, ukaona kabisa hawa watu wanaingia sehemu kama swimming pool, sehemu kama hivyo vitu, unaweza ukaweka kamera ambazo nani.
Kamera huzimwa.
Alafu pia wewe unaweza ukaajiri kampuni ya ulinzi, ambao kampuni ya ulinzi angalau inatoa report kwako ambao ni separate from wale wafanyakazi wa pale. So for me, yani ni sana sana mimi na measure level of investment, risk pia, lakini kiasi kitakachorudi na headache nitakayopata kulingana na kiasi kitakachorudi, kwa sababu mimi kwangu 500 kwa siku alafu headache tere, yani ina maana kwamba kwanza hiyo 500 inaishia kwenye ibuprofen.
Yani kila siku inabidi niwe na meza ibuprofen.
Sasa yategemea sasa.
So yeah, so ndio nasema yani
Kama mimi nimefanya hiyo biashara sasa hivi, angalia, kama mimi nimefanya hiyo biashara sasa hii nina miaka 4 nikifanya hiyo biashara tangu nianze kuinvest, nimefanya hiyo biashara for four, na sina headache. Inategemea na mtu umemwandika na mtu unaye communicate naye. Kama mimi sija communicate na mtu yoyote, mimi kazi yangu ni kufungua akaunti yangu ya business, kuangalia this amount imeingia basi, this amount imeingia basi, na I do this maybe once per week, yani once per month ama twice per month, kukiwa na kuna malalamiko maybe arrears, that's what I do, yani twice per month. But lakini kama sio kitu, mimi I just see my calculation na vitu vingi ni kuna mtu anamsimamia ambapo ni shangazi yangu, so inategemea na mtu mwenye unamwamini. Kama mimi sinaga huruma wakati wa biashara, hey, biashara eti niweke huruma hiyo? Yani mimi niko na roho ya Kikikuyu nadhani mi Mtaita, lakini kwa biashara nina roho ya Kikikuyu, sitaki kudanganya. Mambo ukiweka huruma tu katika biashara umefilisika. Maana huku unakofanya kazi hawakuwekea huruma. Wewe utawekaje huruma kwa ninio? Mi mtu akizingua katika kazi yangu unatoka, naweka mwingine mwenye iko serious.
kuna tofauti ya huruma na ubinadamu, kwa sababu mwisho wa siku huyo huyo mtu uliyemkabidhi ni kama kampuni yoyote HR
Kuna